Twende, twende. Jambo la mama.
Mtazamaji, hii ni TwendePamoja. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tumekuonyesha nyumbani kwa Bibi Titi, tukaliona kaburi la hayati Bibi Titi, tukasema tutakwenda Rufiji, na hapa tulipo ni kwenye kijiji cha Mkongo, mahali ambapo pana historia kubwa sana ya hayati Bibi Titi. Mtazamaji, kumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuja kushiriki kumbukumbu hii ya miaka 21 tangu kufariki kwa hayati Bibi Titi. Nyuma yangu ni mnara ambao unaashiria kumwenzi hayati Bibi Titi kwa mchango wake mkubwa katika harakati za kudai uhuru kwa nchi yetu ya Tanganyika, sasa Tanzania. Nikwambia mtazamaji, yapo mengi ya kujifunza, lakini ninaye mwenyeji hapa. Karibu sana bwana, yuko mwenyeji hapa. E bwana, kwa faida ya umma unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa ndugu Abdalla Mohamed Winawina, ni mkazi wa Mkongo. Mnara huu umejengwa hapa kwa ajili ya kumwenzi Bi Titi Mohamed, kwani alikuwa mpigania uhuru wa nchi hii chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kuna kitu gani ambacho mnapaswa kujivunia kama wana Rufiji, wana Mkongo?
Tunapaswa kujivunia kama wanarufiji kwa kazi kubwa ambayo mwanahistoria huyu akiwa mwanamama alijitolea mwanga kuhakikisha analeta uhuru, anapigania uhuru na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Jambo la mama.